Yao,
Their own doctrines.
kwa sababu wakati Yesu anakuja si kana kwamba kulikuwa hakuna imani.
Came no, that they don't know any faith.
Kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na waandishi.
There were Sadducees, there were Pharisees, All the writers.
Hizo ni imani ambazo Yesu alizikuta, na hao walikuwa ni watu wa dini, Watu wa dini kweli kweli.
Those are faith, those are religious. They were religious.
Siku zote wanasema Masadukayo walitoka kwa mfalme Saduki,
See from the Sadducees
na Mafarisayo na waandishi walikuwa wanapishana sehemu ndogo.
and Pharisees and writers of the laws. They were bypassing.
Sasa
Now,
ili Yesu apande mbegu,
in order Jesus to plant the seed, to teach, said that
afundishe, maana alisema sikuja kuitangua Torati, nimekuja kuitimiliza.
to Come to fulfill it.
Mimi nimekuja kuboresha.
Come to complete it.
Maboresho maana yake kuna mahali kuna mapungufu,
Some of the weaknesses.
Kuna mahali fulani anawafundisha,
Some I told that
anawaambia mimi ni mkuu.
I'm so great.
Watu wakainua mawe, wanamwambia unasemaje wewe ni mkubwa, na wakati hujawahi kumwona Ibrahim?
People raise the stone. Why you say you're great? Never even see Abraham.
Akawaambia amini amini nawaambia mimi nipo kabla Ibrahim hajakuwako, mimi nipo.
I'm I was there before. I was there at the foundation of this world.
Bado wakawa hawamuelewi kwa sababu anaongea mambo ya kiroho na wao wanaongea mambo ya kimwili.
Don't understand because told the spiritual thing told the flesh is
Kweli kimwili Ibrahim alikuwepo kabla ya Yesu, lakini kiroho Yesu yupo kabla ya Ibrahim.
flesh is before Jesus. In the spirit, Before Abraham.
Maana maandiko yanasema huyo Mungu aliacha enzi yake,
The scripture says God leave his temple, cover the flesh, and stay for us.
akavaa mwili, akakaa kwetu, Tukauona utukufu wake.
See his glory.
Maanake ni yeye yule aliyeamua kuacha kiti chake, kuacha enzi yake, akavaa mwili kupitia Mariamu, akazaliwa Yesu Kama roho ndani ya kimungu, kama mwili nje ni mwanadamu, lakini mamlaka aliyokuwa nayo yote ni ya kimungu.
The same who decided leave his throne, cover the flesh through Mary, born Jesus. Bring the God outside the human being, Standing of God.
Kwa hiyo anawaeleza vitu vya kiroho, anawaambia mimi nipo toka Baba anafanya uumbaji, Mimi nafsi ya mwana nipo.
So the spiritual matters. I was there created this universe. I'm the Son is Spirit.
Na ukitaka kujua yupo toka mwanzoni, kwenye ile Mwanzo 1:26 anasema basi wakasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
To know he was there beginning. Genesis 1. He said, then they say, make Our face.
Manake ni zaidi ya mtu mmoja wanafanya majadiliano, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
More than one. Someone like them.
Alikuwepo lakini alikuwa hajaanza kazi.
No be work.
Nafsi, kila nafsi ilikuwa inafanya kazi yake.
So
Nafsi ya Baba ilifanya uumbaji, ilifanya ukombozi, na nafsi ya Roho iko inalifariji kanisa kwa matendo, ishara na miujiza.
the Son bring just comfort the church. Action, sign, a miracle.
Pale juu kwenye Mwanzo 1:1,
From Genesis 1:1,
wakati Bwana alipoziumba mbingu na nchi, maandiko yanasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
when Lord created the heaven and the earth, the Spirit of God The Spirit
Kwa hiyo kama nafsi ya tatu ya Mungu ilikuwepo imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji, Pia nafsi ya pili ya mwana ilikuwepo, lakini ingawa ilikuwa haikutajwa.
that is so the Lord was there the face of the water. Was there.
Sema amen.
Mention, say amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
When it comes to Lord Jesus.
Kwa hiyo sasa
Now,
alijua watu hawa
he knew these people,
watashindwa kupokea, watashindwa kuelewa, kwa sababu wakijiangalia wananiona mimi ni mwana wa Mariamu, Wakiniangalia wananifahamu nilikotoka, na maisha yangu yote wanayafahamu.
they may never receive, they may not understand it, because if they look themselves, I'm the son of Mary. They know very well. My life and they know.
Nilikuwa nikimsaidia Yusufu kulala bao, nilikuwa seremala, Wanajua tulipokwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, kwenye Yohana ile sura ya 2, Waliona nilikwenda na mama yangu kule nilipokuwa bado kijana mdogo, na wakaona haijalishi nilifanya ishara, lakini walikuwa wakiniona natembea na mama yangu.
Joseph on the altar. I was the carpenter. They knew on the wedding there, the Galilee, John second chapter. Went there with my youth, and they saw I do sign, I walk with my mom.
Kwa hiyo ni ngumu kuelewa.
Very difficult to understand it.
Wanaweza wakaangalia umri wao, wanaweza wakaangalia vyeo walivyo navyo, wanaweza wakaangalia nafasi walizo nazo, Na wakashindwa kupata kile ambacho Mungu amenipa niwapatie.
The age, the position they have, the title they have. Fail to get what I got from my God.
Ndiyo anawavunjavunja mioyo yao.
Heart
anawatengeneza ndani yao.
created before.
Maana Biblia inasema mtu yule ndiye nitakayemwangalia mwenye moyo uliopondeka pondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
The Bible says that the one I may look, the broken heart, tremble when hear my name.
Kwa hiyo wakati anawaambia watu hawatetemeki, wanaona vitu kama vya kawaida.
So do not tremble. See like normal things.
Anaongea mambo mazito, anaongea neno lenye nguvu, lakini kila mtu anaona la kawaida na halina ujazo.
Talk very great things. Talk very powerful. Everyone see a normal thing. No any proof in them.
Wanachukulia vitu simple vya kawaida.
They very simple and normal.
Hakuna anayetetemeka, sema watu hao watakosea, watashindwa kupata ambacho nakusudia wakipate.
Tremble, they do mistake. They to get. Support getting.
Sema amen.
Say amen.
Ndio anawaeleza sasa kwamba mtu yeyote yule
Now they told now that whoever
ili aupokee ufalme wa Mungu
ought to receive the kingdom of the Lord
ni lazima kwanza awe mtoto mdogo, mtoto mchanga.
must first be the son, the little child.
Haijalishi kwamba
Doesn't matter
yuko na umri kiasi gani, yuko na vyeo vingapi, jamii inamtazamaje, watu wanamwangaliaje, ana heshima kiasi gani,
with how many positions, how the society look, how people look over him, he has honor for what extent,
ana watoto wangapi, lakini anapotokea mbele za Mungu aweke vyeo vyake pembeni, nafasi zake pembeni, watu wanapomwangalia kwenye jamii aweke pembeni, awe kama mtoto mdogo mchanga kabisa, anayesubiri kupewa maelekezo ya Bwana, anayesubiri kutokea nini Mungu anasema ili yeye apate.
how many children he has. Get before the Lord, put aside his position and his title. They look for the young, the little one, given instruction of the Lord, what to receive, what taught to get it.
Sema amen.
Say amen.
Maana mtoto mdogo hana mamlaka, hawezi kujiendesha, anasubiri kutoka kwa mzazi wake ndiyo amwambie fanya hiki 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 na hiki, fanya hiki hiki na kile.
The little one, no authority for him. Can't drive himself. From his parent. 2, 3. This and this and this. This and this and that.
Mtoto mchanga hana uwezo wa kujisukuma mwenyewe, yeye anasubiri aelekezwe, lakini wakati wote yeye yuko standby,
The little one, no ability to push himself. Himself, he may wait to be instructed. All time. Yuko tayari.
anasubiria.
Wait for that.
Ndipo alipokuwa akiwaambia watu wao.
What he told that people.
Kwa maana nyingine alikuwa anawaambia sahauni kwa habari ya Musa, sahauni kwa habari ya Ibrahim, sahauni kwa habari ya Isaka na Yakobo.
For other meaning, forget about Moses. Just forget about Abraham. Don't forget about Isaac and James.
Mimi niko hapa ni zaidi ya Yakobo, zaidi ya Isaka, zaidi ya Ibrahim, zaidi ya Musa mliyepata kumsikia na kumwona, ni mimi ni zaidi.
I am here. It's more than James, more than Isaac, more than Abraham, more than Moses. You have here and see I am more than him.
Maana yake ndio hiyo.
What the meaning of that?
Au maana nyingine, alikuwa akivunjavunja misingi ya Torati waliokuwa nayo, na anataka kuwajengea misingi mipya, misingi ya neema, waanze kumtegemea Mungu, sio kutegemea akili zao.
The other meaning, breaking there the foundation of the law they have. New foundation on the grace, depend on the God, not otherwise.
Waanze kumtegemea Bwana kwa neema, kwamba hawahesabii haki kwa sheria, hawahesabii haki kwa sababu wao wanatokea nyumbani mwa Mungu kwa wiki mara moja, wiki mara mbili.
Not by the grace, not be the right, by law, not be right. When come out from the 1 week or so,
Maana Mafarisayo huwa wana tabia kujihesabia haki.
they have to feel right
Kwa alitaka kuwavunjia vunjia hiyo misingi, kwamba sio kwa sababu unatokea nyumbani mwa Mungu, sio kwa sababu unatoa sadaka, sio kwa sababu ni moja mbili tatu, lakini Mungu anakupokea bure kwa neema, sio kwa sababu ni mtoaji, sio kwa sababu una miaka mingi au una miaka michache, si kwa sababu una kimo kikubwa au kidogo, lakini bure ulikuwa na dhambi, hukulipa chochote, amekufanya kuwa mtakatifu.
to build the foundation. Not because go several times in the house of God. Go give offerings. Not because of 1, 2, 3, but God receive you very free by grace. Not because of give, not all old, few years. Not because of age or what, but very free of charge. Of sin, give anything. He made to be sanctuary.
Alikuwa anajaribu kuwafundisha fundisho ambalo linaweza likawabadilisha wakatoka katika mentality ambayo walikuwa nayo hapo mwanzoni.
See the doctrine that may change them from the mentality having before.
Maana walijua bila kuvaa sheria shingoni bado Mungu hajakusikia.
They knew not on the neck, God never hear you.
Bado walijua bila kutimiza amri 10 za Mungu bado Mungu hajakusikia.
They knew feel the Ten Commandments of God, God may never receive you.
Lakini Yesu akawa anawaambia hatuhesabiwi haki kwa sheria ila kwa neema.
They taught them by law, grace.
Mungu anawachukua hivyo mlivyo, ndiyo maana amewafuata akasema, si nyinyi mliyemchagua, bali yeye ndiye aliyewachagua
Take where you are. I make him. Not you choose him. Choose you.
Mwema.
God is good.
Hebu andika pale sasa.
Right there.
Andika, tunapaswa kupokea ufalme wa Mungu
Need to receive the kingdom of God as a little children or little children.
kama watoto wachanga au watoto wadogo. Tunapaswa kupokea ufalme wa Mungu kama watoto wachanga au watoto wadogo.
Need to receive the kingdom of God. Little children or little one.
Weka mshale mwingine, andika, mtoto mdogo huamini mzazi wake
Little. They believe to his parents, has the ability.
ana uwezo,
He knew everything.
anajua kila kitu. Ndio maana tunapoingia nyumbani mwa Mungu
That's why when you enter the house of God, you must know that
ni lazima ujue kwamba neno ambalo utalipokea leo
the word you receive today
lina uwezo wa kubadilisha kila kitu.
may change everything in you,
Lina uwezo wa kubadilisha hali ulionayo,
may change the situation you have,
lina uwezo wa kubadilisha maisha ulionayo.
may change life you have.
Maandiko yanasema kila siku iendayo kwa Bwana ni mpya, ina kitu kipya.
Scripture says every day that go to the Lord is new, has new thing.
Maana yake ni nini?
The meaning of that what?
Andiko lile lile, kitu kile kile ulichowahi kusoma pengine jana, juzi, au ulichowahi kusikia somewhere, lakini kama ukakubali kulipokea neno lile lile upya, kama hujawahi kulipokea kabisa, kama hujawahi kulisikia kabisa, basi lina uwezo wa kubadilisha kabisa maisha yako
The same scripture, the same thing you may have started yesterday, day before yesterday, oh, mahali fulani. But if receive the same word, very new, never received before, like you never hear it, may change totally your life.
kabisa kabisa.
May change totally.
Kinachowafanya watu wakashindwa kupokea
What makes people fail to receive?
hiki ninakijua, niliwahi kukisikia mahali fulani,
I know this very well. I've already here somewhere there.
hawafundishiki tena.
Cannot be taught there.
Mimi niliokoka toka mwaka 70,
I'm saved since 70.
hawafundishiki tena.
No, don't enter there.
Kinachowafanya watu wakashindwa kupokea, hawajui kwamba
What fail to receive? They don't know that
alivyokuwa mwaka 70 katika wokovu wake na moto wake ule ule, ndivyo anavyopaswa kuwa leo na ndivyo anavyopaswa kuwa kesho.
the way 70 was in his search and the fire, the same should be the same today. It will be tomorrow.
Maana Mungu ni yeye yule jana, leo na kesho, ni yule yule.
God is the same yesterday, today, even tomorrow. The same one.
Kwa hata wewe haupaswi kubadilika.
Should not be changed.
Wengi wanapoingiaga kanisani katika hatua zao za mwanzoni, wanakuwa na kiu na uhitaji na kupokea.
Many enter in the church in the first steps, they are thirsty and they need and receive.
Kwa kifupi, imani zao zinakuwa juu.
Not very high
Anapotokea amekutana na mtumishi kwa mara ya kwanza, anatamani apate kitu, imani yake iko juu.
to the seven for the first time. They wish to receive something. They're very high.
Ile hatua na ile ishara ambayo uliionyesha kwa mara ya kwanza mbele ya mtumishi wa Mungu, hata ikafanya uwe na shuhuda nyingi na ukapokea, ndiyo hiyo hiyo unapaswa kuendelea kuwa nayo kila kuitwapo leo unapotokea mbele za Mungu.
That sign is step. For the first time, for servant of God, to have many testimonies and receive. The same you need, progress to her every day. Oh God, hallelujah, God to the Lord.
Kinachomfanya mtu wakati mwingine mwanzoni anakuwa na shuhuda nyingi, alafu wakati mwingine baadaye shuhuda zinapungua, ni kwa sababu mwanzoni kiu yake ilikuwa nzuri, shauku, imani yake ilikuwa juu, lakini baadaye, siku baada ya siku, na anavyozidi kuruhusu mambo kwenye moyo wake, maana kosa kubwa ni kuruhusu mambo mabaya ya ufalme wa Mungu yaingie kwenye moyo wako.
What makes you have many testimonies, then you decrease because at the beginning, great the thirst, the top after moment, day after day, allow things to enter the heart. Big mistake. Allow evil things of the King of the God to enter your heart.
Umesikia mtumishi kafanya hiki, umesikia watu wamefanya hiki, umesikia kanisa wamegombana, umesikia huyu kafanya moja mbili tatu, vikachafua moyo wako, imani yako inarudi chini, hauwezi kuwa vile vile.
You are servant of God, he do this. Your people done this. Church conflict. 1, 2, 1, 2, 3. They conflict will go down your faith. You're gonna be the same.
Kwa hiyo utabaki kusema umekomaa, lakini hauna imani ile ile.
Say you're strong, but no same faith.
Umekomaa lakini hauna imani ile ile.
But no faith.
Unapaswa kuwa vile vile kama ulivyokuwa siku ya kwanza, mwenye shauku, mwenye kiu, mwenye njaa, ili uendelee kupokea mbele za Bwana, uendelee kunywa, uendelee kula, uendelee kushiba.
To be the same. Be the first day with the thirst, with the hunger before the Lord. Drink, eat, be fed.
Maana maandiko yanasema mwenye kiu na aje kwangu, mimi nitampa maji ya uzima.
Scripture says, myself, come to me, get living water.
Kwenye Mathayo anasema heri wenye kiu na njaa, maana watashibishwa.
Matthew say, better thirst and the hunger, be fed now.
Sasa yeye ambaye amepungukiwa kiu, amekosa njaa, hawezi kupewa chakula.
To decrease thirst, he lack hunger, be given food.
Mbele za Mungu umekuwa wewe na Mungu mko sawa.
So before God you are growing. You are the same with God.
Kama mko sawa wewe na Mungu,
You are the same with God.
watu wakiwa sawa hawawezi kupeana chochote.
When Samuel,
Niliwahi kuwafundisha siku moja, nikachukua mfano wa chupa za maji.
I told them about the bottles.
Nilisema kwamba chupa hizi ili uweze kumimina maji kwenye chupa mojawapo, zikiwa sawa kama hivi, maji hayawezi kuingia popote, lakini moja lazima iteremke chini imiminie mwenzake.
I told them this big bottle, pour the water in other pot. Will be the same. Can never enter anywhere. One should be down, so they have to enter there.
Lazima mmoja awe mdogo, mmoja awe mkubwa,
Have to be small. That will be, yeah.
lazima iwe hivyo
It must be there.
hivyo.
It must be there.
Kwa hiyo watu na wale leo hawawezi kupokea ndani ya kanisa au wanaweza kuchukulia wokovu kwa kitu cha kawaida, ni kwa sababu wanajiona wamekuwa.
People never receive the church. See the normal thing. Because they saw growing.
Na mwingine akiangalia kwamba nina miaka mingi niko kanisani, kama nina miaka mingi niko kanisani, mbona maandiko nayajua yote?
Many years in the church. Many years in the church. So I know the scripture.
Hata usome Biblia mara 12 ukaimaliza, mara 20, mara 40, bado neno la Mungu halijawahi kupungukiwa nguvu, halijawahi kupungukiwa upako.
I read the Bible. 12 times when we finish. Or 20, 40s. See the word of God may never decrease power, but decrease the anointing.
Hiyo hiyo Mwanzo 1:1 ambayo ukianza kusoma unasema unaijua na umeikalili, andiko hilo hilo yuko anayelipokea kama mtoto mchanga na linabadilisha maisha yake, na anafunguliwa na anawekwa huru.
Genesis 1:1. And Ukraine, the same script. The little one, and it changed his life and be delivered and be set free.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mwambie mwenzako, ndugu yangu, badilika.
Tell your neighbor, my person change.
Mwambie tena, badilika.
Change my person.
Vitabu vingi vinamweleza mtu asiyekubali kujifunza.
Many books tell the one not accept to learn.
Waandishi wengi wanamuita funza,
Many writers told the parasite.
na waandishi wengine wanamuita mbwa mzee asiyekubali kujifunza mbinu mpya.
Other like old learn new trick.
Mbinu mpya.
No learn new trick.
Mbwa mzee asiyefundishika,
The old dog not be taught here.
mbwa mzee asiyefundishika au funza, kwa sababu mtu hayuko tayari kujifunza.
The old dog that not be taught. Or a parasite not ready to be learned.
Ili uweze kupokea, lazima ujue unapoingia nyumbani mwa Mungu,
In order to receive, enter the house of God.
ujue umekwenda kusema na Mungu,
Not to go there to talk with God, to listen God.
umekwenda kumsikiliza Mungu. Nini atakachosema pokea kama kilivyo, kama mtoto mchanga.
What God may tell you, receive as a little child.
Alafu mwambie Bwana, niko tayari kubadilika, asante kwa neno lako.
Tell, I'm ready to change. Thank you for your word.
Mwanasheria wa Herode anawezaje kuwa karibu na Yesu?
Lawyer of Herod, who might be close to Jesus.
Herode ni mfalme.
Herod the king
Herode ni mfalme.
was the king.
Unajua wafalme wanakuwa na mawakili wengi sana,
Kings are the Lord of lawyers.
lakini mmoja wa mawakili wake akasema, haijalishi niko karibu na mfalme,
One of the lawyers, doesn't matter I'm close to the king.
haijalishi kwamba nafanya shughuli zangu hapa,
Doesn't matter I'm doing which kind of jobs.
lakini mimi nitamtumikia huyu Bwana.
But me, I will say to my Lord.
Zingatia mstari wa 5. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Wakili wake Herode manake mwanasheria wa Herode.
The lawyer of Herod.
Sawa sawa.
Is it right?
Mawakili wake mmoja, pengine walikuwa wengi na hatujui, hakuangalia cheo alicho nacho, nafasi aliyonayo.
His lawyers, one of them, maybe there's so many we don't know about it. You don't see the title he has, the position.
Nitamtumikia Bwana kwa mali zangu.
Save my Lord of my own things, my possession.
Hawa ni watu waliokuwa wakisapoti huduma ya Yesu.
Those who support the service of Jesus, Mary Magdalene,
Maria Magdalena na wanawake wengine kadha wa kadha, Suzana mkewe Kuza na wakili wake Herode.
and other women, the wife of Cruz, and his lawyer Herod.
Mshahara analipwa na Herode, anakwenda kutoa sadaka mbele za Bwana, na alikuwa ametake riski hapa,
Where is Herod? He gave the alikuwa amechukua hatari.
na katika mazingira yoyote yale Herode angegundua, angeweza kumuua, angeweza kuharibu maisha yake, lakini akaingia dhabihu kwenye vitu vyote, potelea mbali.
Any context, may even kill him, may decay his life. But take a sacrifice for things. Let the
Hata nikipoteza nafasi ya cheo changu, hata nikipoteza mshahara, kwa sababu kama mtu ametake riski namna hii mpaka anaandikwa kwenye Biblia, alikubali liwalo na liwe.
whatever it will be happen. Take a look at his salary. Someone he written the Bible. He accepted it. Whatever it would be.
Leo hapa mtu akianza kumwabudu Mungu, ikiguswa kazi yake, kazi ikiguswa, basi na Mungu basi.
Today someone may even pray to the Lord. When we tell his job, when the job is touched, then God is.
Ndoa ikiguswa na Mungu basi.
When marriage touched, then God is left.
Lakini unaona watu wao, Huyu mwanasheria anaacha kabisa kuangalia nafasi aliyonayo, anakwenda mbele za Yesu akiwa mnyenyekevu, anatamani kupokea kitu kutoka kwa Bwana.
You see this people. This lawyer left all things to see the position with humbleness before the Lord. To be like a little one, an educated person, have degrees of laws.
Ni msomi, ana degree ya sheria, lakini anasema hapana, mbele za Bwana hii haina thamani, mbele za Bwana hii ni takataka hii.
Say no, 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 no. God has no value for this. This is a waste.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
God is priority. Other things next. Hallelujah.
Walioendelea kushikilia vyeo vyao hatuwaoni kwenye Biblia, hatuwaoni.
Then they hold their titles. Don't see them in the Bible. We don't see them.
Lakini walioamua kuweka vyeo pembeni, leo tunawasoma kama fundisho, tunawasoma kama kielelezo.
So put aside the title. Then we read the doctrine. The indicator.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine unapoamua kuweka takataka zingine pembeni, jamii inakuangaliaje?
Sometimes we decide put the waste aside. So that look how people look over you.
Watu wanakusomaje? Wanakuja kuwa reference nzuri baadaye, kumbukumbu nzuri baadaye.
Put kielelezo. Listen to you.
Kuna mtu Bwana alikuwa ni msomi, lakini hakuangalia usomi wake.
Other God may be educated, but you never look at education.
Yule mtu akisogea mbele za Bwana ni analia, ni anaomboleza, ni anamwaga machozi, ni mtu amepondeka moyo wake kwa Bwana.
Look, meant tears to the Lord.
Inatumika kama reference.
Like kielelezo.
Kuna mtu alikuwa na ndoa yake, lakini kwa habari ya Bwana humwambii kitu.
Someone has marriage. Never tell him
Ndoa yake ilikuwa pembeni kabisa, kama kielelezo, watu wanakutumia kama mfano.
to the side. Different. Be as an example.
Sema kuna mtu huyu alikuwa na maisha magumu, ana hiki na hiki na hiki na hiki, lakini inapokuja swala la Bwana haangalii chochote kinachomzunguka.
There is somebody this and this. Come of the Lord. Look what is around.
Yuko anamwangalia Mungu, yuko busy na Mungu wake.
He looked to the Lord. Be there with his God.
Watu wanapata kujifunza katika njia ambayo wewe umeipitia.
But may lead to the path you are.
Hivyo unajua watu wanapendaga mtu aliyesimama, watumie kama mfano.
That's all. See people very sad. As examples.
Huu ni mfano wa watu ambao walikuwa na elimu zao, fedha zao.
This is an example for the people who have education, money.
Wewe leo fedha inakupa kiburi.
They have pride over the money.
Leo fedha inakufanya kwamba umuone Mungu hana maana yoyote, hana thamani yoyote.
They money makes you see God no meaning, no any value.
Maandiko yanasema shina moja la mabaya ni kupenda hiyo.
One root of the evil, people desire it.
Wamefarakana na imani, wameharibikiwa kwenye imani, wameharibikiwa kwenye imani.
They conflicting the faith, decay the faith, they decay the faith.
Leo mtu akiwa tajiri, mji wote ukiwa unamjua, kidogo chekundu yote ikiwa namjua, basi ujue kwamba anajulikana na watu tu, lakini mahusiano yake na Mungu ni mabaya, ni mabaya.
Today when someone is rich, all town know him. All Kidogo gonna know him. Then you know that he is known to the people. Relation to the Lord is not good. It decay.
Wanadamu watakuwa nao mahusiano mazuri, sababu wenyewe ukiwa na fedha watakuja, lakini yeye na Mungu mahusiano yake ni mabaya.
Make good relationship. But the money may come. Not good.
Hana nyumba ya ibada, hana pa kutokea, hana uhusiano.
No worship house. Nowhere to go. No relationship.
Kila atakayemuona mbele yake anahisi kwamba anataka hela yake.
Whoever may see before you, he see he need his money.
Hata akimwona mtumishi wa Mungu anahisi kwamba anataka hela yake.
He said, don't God need money.
Mahusiano yake na Mungu sio mazuri hata kidogo.
Relationship with God not good. Even once.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good. All the time.
Hana mahusiano mazuri,
No good relationship with God.
hana mahusiano mazuri, hana mahusiano mazuri hata kidogo.
No good relationship. No good relationship with God.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good. All the time.
Kwa hiyo unaona vitu vidogo vidogo hivi vinakufanya ushindwe kupokea.
So see these small things makes you to fail to receive.
Mungu anakuona kwamba huyu ni kiburi,
God may see your pride.
ananitunishia kifua, ananitunishia na msuli, na wakati natakiwa nimbariki.
He just put a chest on, just put muscles down. Well, I need to have blessing.
Hataki kuwa kama mtoto mchanga,
Don't want to be like a little child.
hawezi kupokea kitu.
You may never receive.
Ndio unaweza kuta ukawa unaabudu kwa maigizo, unaomba kwa maigizo, hata unalia kwa maigizo, alafu Mungu hana time na wewe, yuko busy na watu wengine,
See, sometimes may do like an act. You pray and you act. You just crying by acting. Then God no time with you. Be with other people.
hawezi kupata. Namba 3,
How is it? Number 3.
Petro, Yohana, Yakobo,
Peter, John, and James,
wana wa Zebedayo.
the son of Zebedee.
Hawa nao ni mifano ya watu waliopokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo.
Also these are those as the little children.
Luka sura ya 5 Mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Luke
Luka sura ile 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Au kwa kunirahisishia tunaweza kanianzia kusoma kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Nisomee hapo haraka haraka.
Luka Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11.
Ndio.
Simon Petro alipoyaona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi."
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9, maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu."
Aha.
Mstari wa 11. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Ongeza makofi kwa Bwana.
I to the Lord.
Hawa nao walipokea ufalme wa Mungu kama watoto wachanga.
Also the receiver the literal.
Walipoyaona matendo makuu ya Bwana,
When they saw the great action of the Lord, someone said, no, I can't stop myself.
Simoni akasema hapana, siwezi kujizuia. Hisia zake akazionyesha,
Feelings they show.
akazionyesha hisia zake hadharani.
They shown very open his feelings.
Akasema, ondoka kwangu wewe Bwana, mimi ni mtu mwenye dhambi, usinisogelee.
Don't come nearby me.
Leo mtu anaweza kaona tendo zito kanisani, huwezi kuona chozi, makofi yake atapiga kwa mzigo, na anaweza asipige, atachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, hakina maana yoyote.
There someone may see a great act in the may never see the tear. They clap the but may never even not clap. You see as a normal thing, no any meaningful.
Wenzetu wa South Africa na wa Nigeria wanajua namna ya kupokea ufalme wa Mungu.
Other Nigerian in South Africa, they knew how to receive the kingdom of God.
Mtu katolewa pepo tu, atagalagala, atamtukuza Mungu, atamfurahia.
Some deliver demon. He wrote down. He glorified God. He have joy with God.
Kanisa lote linaweza likasimama likacheza kwa ajili yake.
The whole church may stand and pray with one person who delivered me.
Mtu mmoja tu aliyefunguliwa. Ukikuta mama wa Nigeria wakiwa wanacheza sifa, unaweza kusema huyu mama sio mtu mzima au ana watoto hapa.
Nigerian praise. You may see they're not the old people. May never have any children.
Kumbe ana mitoto mikubwa iko pale kanisani, lakini yeye haangalii nani anayemwangalia, haangalii yuko na nani, haangalii amezungukwa na nani.
Read the church. He never look it. They never look who He never look who is close. Never look who is beside.
Hisia zake anazionyesha kwa Bwana, anamchezea Bwana aliye hai.
Show the things to the Lord. Praise the Lord is alive.
Unaona anazunguka, anacheza, yaani mwingine anagaragara na amevaa nguo safi kabisa, angalii kwamba atakula vumbi.
See, she's playing. May roll the clean out. She may never die.
Anaonyesha tabia za kumshawishi Mungu kwamba nina kiu, nina uhitaji, fanya tena kwa ajili yangu.
She may show the missing God have need. Again because of me.
Sasa Petro, Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo, matendo makuu walipoyaona wakachange pale pale, akasema hii haiwezekani, huyu mtu si wa kawaida, hatuwezi kulishikilia neno hili katika hali ya kawaida.
Now, Peter, John, and James, son of Zebedee, when they saw great action of the Lord, walibadilika pale. It is impossible. It's not a normal person. Can't hold the normal situation.
Kumbuka aliwakuta kule wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hawakupata kitu.
So they do the job the whole night, never get anything.
Akawaambia, Simoni Petro, mashua yako inaweza kunibeba?
So may never carry me.
Amen.
Say,
Twende mpaka kilindini mkatweke nyavu zenu.
even cast down your net.
Kweli wamekwenda mpaka kilindini, lakini walimwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha tusipate kitu, ila kwa neno lako tutazishusha nyavu,
They went to the deep there. Our man done a great job. Never get anything. But by your word you can cast down our nets.
tutapeleka nyavu kwa neno lako.
Cut down our nets by your word.
Na wamefika kweli kwa neno la Bwana wakapata samaki.
The word of God, they get it.
Neno limetimia, wakauona ukuu wa Bwana, wakasema hapana, hiki sio kitu cha kawaida.
The word fulfilled it. They see the glory of God. They say, no, it's not a normal thing.
Pale pale wakaonyesha hisia zao, wakaonyesha kwamba wanamhitaji Mungu, wakaonyesha kwamba wana kiu.
Suddenly they show their feelings. They saw that they show their thirst.
Yesu akamwambia, tangu sasa hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu.
Now never cut the
Saa ile ile wakaacha vyombo wakamfuata.
abrupt. They leave their sheep and they are followed.
Saa ile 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 ile
Suddenly, suddenly,
ile ile wakaacha vyombo wakamfuata.
suddenly they leave the sheep. They follow Jesus.
Na unamuona Petro sasa
That's why you see Peter now.
katika maisha yake, kiu haijawahi kukata.
Thirst Thirsty.
Saa zote Yesu anapokuwa anauliza, watu wanasema mimi ni nani?
All time. Jesus asked, they say, who am I?
Anasema Yohana Mbatizaji.
John Baptist.
Wengine mmoja wa manabii wa kale aliyekufa akafufuka.
One of the old prophets will be raised.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia.
Others, you're Jeremiah.
Ninyi pia mnasema mimi ni nani?
You say, who am I?
Anatokea Petro peke yake.
Then only Peter.
Wewe ndiye Kristo, Masihi, mwana wa Mungu aliye hai.
You are Christ, Messiah, Son of God who is alive. Hallelujah.
Anatambua kwamba ni nani ambaye amesimama mbele yake, kwa sababu toka siku ya kwanza
He acknowledges who is standing before him. Because since the first day,
alipokuwa amepata zile yale matendo makuu kuyaona namna ambavyo mwili wako umesisimuka alipobadilika, ndio hivyo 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 hivyo
when he got to see or be the same as, the same as,
hivyo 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 aliendelea kwa hivyo.
the same, the same as.
Bwana anamwambia wewe Simon,
Told Simon,
anasema wewe ni jiwe,
you are the stone.
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
On this rock I build my church.
malango ya kuzimu hayatalishinda.
God the hell never overcome it.
Anamwambia nimekupa funguo ya mamlaka, utakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, utakaolifungua duniani mbinguni limefunguliwa.
I give the key of the authority. What you close in this world, will close in the heaven. What you open in this world, be open in the heaven. Hallelujah, glory to the Lord.
Yote hayo ni kwa sababu ya kiu
All this because of the thirst
aliyokuwa yuko nayo
that he has.
Petro.
Peter, you see when you thought, you come close to the Lord.
Kwa hiyo ukiwa na kiu unasogezwa karibu, baraka zinakuwa nyingi, matendo makuu yanakuwa mengi.
Blessings are so many. The great action are so many.
Kila wakati alikuwa akipokea neno la Yesu kama mtoto mchanga.
Every time we receive like a literal
Hakuna mahali Yesu ameongea Petro akanyamaza kimya.
nowhere Jesus said, Peter keep quiet.
Anaonyesha kabisa kwamba anasisimuka, yaani kwamba amebarikiwa na kile kitu alichokipata ni kipya.
Show blessed the thing that get the very new.
Mahali anawaambia,
Somebody told them,
anasema Yesu, na nyinyi mnataka kuondoka kama wengine walivyoondoka.
said, also you need to go like others they went.
Petro tena anapokea lile neno, anasema Bwana, twende kwa nani?
Peter also said, where can we go?
Tumejua wewe ndio Kristo na kwako kuna maneno ya uzima.
You are Jesus. And you the word of life.
Twende wapi?
Where could we go?
Unamwona mtu huyu yuko vile
You see this person? He is the same. Hallelujah. Glory to the Lord, fetch me air.
vile, baraka hazikukoma.
Grace never stops.
Baadaye akaja kuwa mchungaji wa kanisa
Become the pastor of the church.
na yuko na nguvu.
He has power.
Unamwona Anania na Safira wanaleta zaka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5.
Came and get the axe.
Petro anawaambia, na kama watu wanaleta zaka, wewe si kiongozi unakuletea zaka pale, uiombee.
Peter told him, you are the leader.
Anambia, hebu tuambie Anania, mlikiuza kiwanja kwa thamani hii?
Tell us, you sell for this.
Akasema kiwanja kilipokuwa kwenu hakikuwa mali yenu, na mlipouza fedha ilikuwa juu yenu.
When it is for you, it is upon you.
Imekuwaje mmepatana kumwambia Roho Mtakatifu uongo?
Why you agree each other to lie to the whole Ghost here?
Kwa mamlaka aliyokuwa nayo Petro, Anania akapigwa mweleka chini, akaanguka pale pale.
But the thought fell down. He fell down there.
Kitambo kidogo, Safira naye mkewe huyo
Came,
anauliza, hebu niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hii?
tell her, you sell for this value.
Anasema ndio.
Say yes.
Kwa hiyo mmepatana kumjaribu Bwana.
Agree to test the Lord.
Anasema waliomchukua mume wako miguu yao bado haijavunjika, na wewe watakuchukua muda sio mrefu.
Who took your husband? They will never be taken you.
Naye akapiga mweleka chini.
Now fell down there.
Hayo ni matokeo ya mtu ambaye anaupokea siku zote ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo,
The result, the one who received as the little child, as he received the little child, as a little child.
kama mtoto mdogo. Ana transform, anaonyesha ile nguvu ambayo haiwezi kupungua ndani yake, kwa sababu toka ile siku ya kwanza, siku ya kwanza alipompokea Kristo, alimpokea kwa mikono yote miwili
Anabadilisha. Show the power never decreased in him, because since the first day, when he received Jesus with two hands,
na hakupungukiwa kiu ndani yake.
never decreased anything from him.
Toka amekuwa mvuvi wa samaki, amekuwa thenashara, mpaka amefikia amekuwa jenerali wa Mungu, bado ni mtu mwenye kiu ile ile, mtu mwenye hofu ile ile,
Since the fish of the fish, he was the trap. Become the still having the thirst and the same fear,
hofu ile ile,
the same fear,
mtu mwenye hofu ile ile.
and the same fear.
Wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo, ilifika tu wanamwambia Bwana, tunaomba na sisi.
Some of the John and James really asking, Master,
Tuwe katika sehemu ya kutumika katika ufalme.
Be the part to be saved in the kingdom.
Usituache.
Don't leave us.
Fungua Biblia yako pale. Marko 10:35. Maandiko yanasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Manake wanaomba tukae karibu.
They to be very near.
Yakobo ndugu yangu akae kulia, Yohana akae kushoto, tusikae mbali.
Right? Not be far.
Wanaomba nafasi ya kutumika.
Then to be saved.
Anasema tukae katika utukufu wako.
Send your glory.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa batizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Wako tayari kwa kila mapambano, wako tayari kwa kila magumu.
They are fighting. Ready for any difficulty.
Wakamwambia, tunaweza.
They told them to be ready.
Wewe tusogeze karibu na wewe.
Let us close with you.
Manake kumbuka hapo umeshakaa naye, lakini bado hawajamchoka,
They already stay with him. But still they never be tired.
bado wana kiu ya kutaka kumsogelea.
They still need to be close.
Kumbuka alipokuwa akienda kuomba, alikuwa anamchukua Petro, Yohana na Yakobo, lakini anamwambia Bwana, tunaomba utusogeze, mmoja akae kulia, mmoja kushoto, tuwe karibu na wewe.
When they want to pray, to Peter, John, and James. Still beg, let us glory. One to stand on the right, down the left. Be close with you.
Wanatamani bado, manake wanaona kama hawajafanya kitu.
They wish it. They see like they never do anything.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Mwambie mwenzako, pokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Tell your neighbor, receive the kingdom of the Lord like a little child.
Mwambie tena, pokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Receive the kingdom of God like a little child.
Mwambie tena, pokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Receive the kingdom of God like a little child.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to Lord Jesus Christ. Hallelujah. Glory to the Lord. Woo!
Yaani mtu akijitahidi, kwa mfano katika mwezi,
Someone may be tried to a month to come on Thursday or Sunday or Thursday, Sunday.
kaja kanisani Alhamisi, kaja kanisani Jumapili, kaja tena Alhamisi, Jumapili, basi mwezi unaofuatia anasema yeye, ngoja nipumzike.
Other months he may say, let me rest.
Umechanganyikiwa wewe.
You are confused, my son.
Wewe umechanganyikiwa.
You are very confused.
Tena umechanganyikiwa kweli.
You are really confused.
Watu wamesogezwa karibu, lakini bado wanaona Bwana hapana.
Others still not yet. No.
Tunatamani tufanye kitu zaidi kwa ajili yako.
More than this.
Hebu tupige hatua kidogo.
Let us step on.
Tuangalie maana zaidi ya kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Other meanings to receive the kingdom of God like a little child.
Namba moja,
Number one,
kuamua kuweka kando nafasi zako, vyeo na umaarufu wako.
to decide to put away your position and your famous.
Kuamua kuweka kando nafasi zako, vyeo na umaarufu wako.
To put away titles and your famous.
Hizi ni maana zaidi,
These are other meanings.
ufafanuzi wa kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Other explanations. To receive the kingdom of God like a little.
Luka 8:3 tulishaisoma, utaandika mbele. Kuamua kuweka kando nafasi zako, vyeo, umaarufu.
Say, put away.
Namba mbili, kuamua kubadilishwa
Said to be changed.
na neno, kuvunjwa vunjwa kiburi cha uzima.
Word. Be broken down. The pride of life.
Kuamua kubadilishwa na neno na kuvunjwa vunjwa kiburi cha uzima.
Change through word. Be broken the pride of life.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 16.
John
Maandiko yanasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo kuamua kubadilishwa na neno na kuvunjwa vunjwa
said to change through it and to be broken,
au kukivunja kile kiburi cha uzima ndani yako.
to bring the pride of life in you.
Maana wakati mwingine ni kwa sababu uko na hela ndio maana unashindwa kumwabudu Mungu.
Sometimes, because of money, you fail to pray.
Iko ni kiburi cha uzima, unajivunia hela ulionayo.
That is pride of life. Because of the money you have.
Ni kwa sababu ni maarufu sana ndio maana unashindwa kumwabudu Mungu.
Very famous. You fail to pray to the Lord.
Kwa hiyo iko kiburi cha kuwa maarufu ndio kinakufanya ushindwe kumwabudu Mungu, kwa sababu watu wanakujua.
Try to be famous. That cause to fail to pray. Other know.
Kwa hiyo ili uweze sasa kumwabudu Mungu vizuri, amua kubadilisha na kuvunjwa vunjwa.
So you know to know. Pray the Lord. Be changed and be broken.
Eti kwa sababu mke wangu yuko hapa ananiona, mume wangu yuko hapa ananiona, nawezaje nikalia mbele za Mungu?
Because my wife is here looking for me. My husband looking for me. How can I cry before the Lord?
Kwa hiyo maana zaidi ya kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga ni kuamua kubadilishwa na neno na kuvunjwa vunjwa kile kiburi cha uzima ndani yako, vurugwa vurugwa kabisa, alafu unakuwa mtu safi.
The other meaning, to receive the kingdom like a little, said to be changed with the way and be broken with the pride of life in you. To be broken, to become clean.
Namba tatu,
Number three,
kuwa mnyenyekevu,
be humble.
kuwa mnyenyekevu
Be humble.
na kujua nafasi ya Mungu.
Know the position of God.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5, maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
First Peter, it says, God is against the pride. Give the grace to the humble.
Huwapinga wenye kiburi.
He's against the pride people.
Andika pale kichwa cha habari kingine, faida za kupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mchanga.
Benefit to receive the kingdom of God like a little child.
Ongeza spidi kidogo. Faida, utafaidika na nini?
Benefit. You will be benefited.
Faida za kuamua kuweka umri wako pembeni, faida za kuweka cheo chako pembeni, faida za kuamua kuweka nafasi yako pembeni.
The profit of putting away your age, putting away your title, put away your position.
Unajua wakati mwingine
Sometimes,
cheo ni kitu hatari sana.
title is very dangerous.
Hata hivi vyeo tu vya kikanisa,
Even this church,
unaweza kusema mimi mama mchungaji,
you may say that I'm the pastor, I'm the prophetess, I'm the pastor.
mimi mama nabii, mimi ni mchungaji, naliaje mbele za watu?
How can I cry before the people?
Utakuwa umechanganyikiwa wewe.
You are confused.
Umechanganyikiwa.
You are confused.
Yaani kwa sababu wewe ni mchungaji au wewe ni nabii, au kwa sababu mume wako ni mchungaji na wewe ni mama mchungaji, kwa sababu mume wako ni mwinjilisti na wewe ni mama mwinjilisti, anasema siwezi kulia, nitatia aibu.
Because you're a pastor or a prophet, or because you are and you're a pastor. Because you're evangelist and evangelist, I can never cry, I can be ashamed.
Wewe umelogwa.
You have been bewitched.
Hiyo nafasi uliipata kwa sababu mwanzoni ulianza kulia, ndio uliipata hiyo nafasi.
God, because the first time you cried, then you got that position.
Utafanya jambo la kitoto kabisa.
Very childish thing.
Kwanza unapozidi kuviendea vyeo vya kiroho, ndio unapaswa kuwa mtoto mchanga kila itwapo leo.
The gospel is very young every day.
Kila wakati unapaswa kuwa mnyenyekevu kila kuitwapo leo.
Be
Kila wakati unapaswa kunyenyekea kila kuitwapo leo.